Na mama amejitokeza anaitwa Maria, ni mama ya Yesu. Waluhya, we never disappoint. Sisi we never disappoint. Kama hatuendi mbinguni, kama si Yesu ni Mungu mwenyewe. Kuna vile tu lazima tukue. Sasa mimi hata sijijui vizuri, naweza kuwa mimi ni malaika na sijui. Nafikiri ndakana niulize vizuri. Maybe I'm an angel. Nikubali leo niseme maneno fulani. Leo naona kanisa halijajaa. Sasa kumaanisha watu wako na nafasi ya kusikia vizuri. Hatujajaa kama kawaida. This is a good sign so that we can listen without kubofiana ama kufinyana. Leo wapendwa, nataka mnisikize sana. Kuna vitu ambavyo nataka kuvisema, na kama ilivyo ada yangu na kawaida yangu, mimi sihubiri muda mrefu. Mimi nahubiri straight to the point. Sasa ningependa wala wanasikia wasikize vizuri, wala wanaandika waandike kwa mbio mbio, kwa sababu nitaenda haraka. Na pia ningependa kusema hivi, tunatamani sana kwamba mahubiri ambayo Mwenyezi Mungu ananena kupitia kwa watu wake, kupitia hapa katika mimbari hii, ibadilishe maisha ya watu wetu. Hiyo ndio tamaa yetu kubwa, kwamba watu wetu pia waweze kubadilika na mambo yakawatendekee katika maisha na mibaraka ikaonekane katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Aya, mimi nimeoa, niko na mke. Nilioa kila mtu akiona. So hakuna mtu ananiambia oh. Nikioa mlikuwa. Penina, usimame uwevu kwa hii kanisa. Asante. Haven't gotten my wife out of the way, ndio nikuwe na amani nyumbani. Nikubali sasa niende kwa vitu vizito vizito. Haleluya. Tuinamishe vichwa tuombe tena. Baba wetu, mimi sasa ninatamani unitumie kuongea na hawa watu. Mungu wetu, hata wewe unajua mimi sifai kuongea na hawa watu. Ni malaika angefanya kazi hii. Lakini kwa sababu ya neema yako umenichagua nisimame mbele ya watu hawa. Baba, ninakuomba kitu kimoja. Leo wewe ukaonekane katika vitu nitakavyovisema. Uchukue mateka akili zangu na kinywa changu. Rehema zako zikawaonekania watoto wako. Hili kanisa likaweze kuwa kanisa tofauti. Milimani ikawe mahali pa mibaraka. Wema wako leo siku nzima ukatande juu ya maisha yetu. Asante Mungu wetu kwa nafasi hii. Jina lako litukuzwe. Katika Kristo tunaomba na kuamini. Katika kitabu cha Luka 24 kuanzia mstari wa 27, katika Luka 24 kuanzia 27, kwa wale wanaandika unaweza andika mpaka 44, utaenda kujisomea. Lakini mimi nitatoa mkutasari alafu uelewe kile kitu nang'ang'ana kukisema. Katika kitabu hiki Yesu baada ya kufufuka ameenda mbinguni. Akapeana wale waliofufuka pale Yerusalemu kama masalio, yani first fruits, kama malimbuko, yani first fruits mbinguni. Alipomaliza kuwapeana mbinguni, Yesu akashuka na jioni akakutana na wawili wanafunzi wakitembea njiani kwenda mahali panaitwa Emau. Walipokuwa njiani akasikiza na kuwasikia mambo walioyasema. Ndipo Yesu akaona kwa kuwa hawakuelewa kifo chake na ufufuo wake, akaanza kuwaeleza. Ndio Biblia inasema mstari wa 27, akaanzia Musa, kumaanisha kumbe wale wanafunzi wa Yesu kwa muda aliowafunza miaka 3.5 hawakuelewa kazi ya Yesu. Ndio maana kumbe wanafunzi wa Yesu kwa kutoroka Yesu na kwenda kujificha, shida na shida ilikuwa hawakuelewa kazi ya huyu ni gani, wala hawakumuelewa Yesu mwenyewe. Sasa ndio maana Yesu akaanzia Musa, ili watu hawa kumbe kwa sababu hawakuelewa waelewe sasa. Sasa nikubali niseme hivi wapendwa, nikubali nianze kitabu cha Mwanzo, hata mimi nikueleze hadithi ya Yesu katika Agano la Kale. Ama niseme hivi, hadithi ya Agano la Kale, the Gospel of Jesus in the Old Testament. Katika kitabu cha kwanza tunaambiwa kwamba kuna Adamu wa kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:45, Wakorintho wa kwanza 45:15, 1 Corinthians 15:45, Biblia inasema kwa 1 Corinthians 15:45 kwamba ule Adamu wa kwanza alianguka, lakini Adamu wa pili alikuwa ni roho ihuishayo. Kwamba kumbe Yesu ndiyo Adamu wa kwanza. Sasa sikia, tunaongea juu ya wawili. Kuna Adamu wa Genesis na kuna Adamu ambaye alikuja New Testament anayeitwa Yesu. Sasa kumbe Old Testament inatuintroduce, the Old Testament introduces us to the first Adam. The New Testament introduces us to the second Adam, who is a saving spirit. Awasikia, which book follows Genesis? Now, in the book of Exodus, we are introduced to another gentleman. This one aliwekwa kwenye kikapu, akawekwa kwenye maji ili asiuawe. Alafu alipotoka kwenye maji, sikia, alipotoka kwenye maji baadaye akaenda nyikani miaka 40, alafu akarudi kuokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Sikia, nimerudia tena. Kumbe Musa alikuwa ameokolewa kupitia kwa maji. Alipotoka kwenye maji, Musa akaenda nyikani miaka 40. Baada ya miaka 40 akaja kuanza kazi ya nini? Ya delivering the children of Israel from Egypt. Yesu ambaye ni Adamu wa pili, sikia, Yesu ambaye ni Adamu wa pili pia aliingizwa katika maji wakati ya ubatizo, akatolewa kwa maji, akaenda nyikani siku 40. Alipotoka nyikani akaja kuanza kazi ya kuokoa wana wa Israeli. Kama siwezi sikia amen, either hatukuelewana ama ni wivu mko naye. Vile nimeng'ang'ana na hiyo point. Sikia. Kitabu kinachofuata Exodus kinaitwa nini? Leviticus. Kitabu cha Leviticus ni kitabu ambacho wana wa Israeli ambao wametoka Misri wamekuja na desturi za huko na dhambi za Misri. Sasa kazi ambayo inafanyika Leviticus ni kung'ang'ana kufanya kazi ya kafara ili kuwaosha dhambi zao. Yesu aliyetoka kwenye, aliye Adamu wa pili, aliyetolewa kwa maji kwa ubatizo, akaenda nyikani siku 40, akaja kazi ya deliverance ya wana wa Israeli, akaanza kazi ya kuwaosha wana wa Israeli kutoka kwa dhambi zao. Hata wale watu mko tuko pulpit na nyinyi, si hata nyinyi tu mniambie amen. Hata nyinyi mko na wivu jameni. Ama ni hizi t-shirt za Sabbath school zinawatia kiburi. Sikia. Kumbe Agano la Kale ni prefigurement ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Sikia, kitabu gani kinafuata Leviticus? Numbers. Katika kitabu cha Hesabu, Musa anaongoza makabila 12 ya wana wa Israeli, lakini kwa sababu kazi ikawa nyingi akawachagua wengine 70. Kumbe Yesu aliyetolewa kwa maji, ambaye ni Adamu wa pili, aliyetolewa kwa maji kwa ubatizo, akaenda nyikani siku 40, akaja akaanza kazi ya deliverance ya wana wa Israeli, akaanza kuwaosha dhambi zao. Aliongoza wanafunzi 12, lakini Luka 10 mstari wa kwanza akachagua wengine 70. This is very interesting. Sikia. And you people look very interested, because I think keeping quiet shows interest. Hallelujah. Mnasema amen tu. Sikia, kitabu kinachofuata Numbers ni kitabu kipi? Deuteronomy. The book Deuteronomy, the word Deuteronomy means the law repeated. Story twice told. The law repeated or the covenant repeated. So Deuteronomy represents the last sermon ya nani? Ya Musa. Musa akatoa hubiri la mwisho, akawakusanya wana wa Israeli wote makabila 12. He repeated the covenant to them. He blessed them. They sang a song. He rose. At the end of the book of Deuteronomy, he went to the mountain. He died alone. He was buried and was resurrected.
Jesus Christ, before he went to heaven, he called the 12 at the Last Supper. He blessed them. He repeated the covenant. They sang a song, and most of you remember. They sang a song. He went to a hill or a mountain. He died. He was buried and was resurrected. Which book follows Deuteronomy? Kitabu kipi kinafuata Kumbukumbu la Torati? Wa SDA wameanza kunyamaza. Wa SDA, si nyinyi mnakwanga mabingwa huko nje wa Biblia. Mnatakana mnatapika hizi verses za haraka haraka. Ni kitabu gani kinafuata Deuteronomy? Joshua, asante. Neno Joshua ni Kiebrania. Neno hilo katika Kigiriki, yani Kiyunani, ni Jesus. The same word in Greek is Jesus. It means God saves. Sikia, huyo huyo Joshua aliongoza wana wa Israeli baada ya Musa kufa, lakini kabla waingie katika nchi ambayo ilikuwa ya Kanani ya ahadi, sikia hapa wewe, kabla waingie katika nchi ya ahadi kuna kitu kimetokea. Ikawa lazima mji wa Jericho uanguke, wakauzunguka, lakini haukuanguka kwa nguvu ya mtu, walitoa tu sauti na huo mji ukakwisha, mji ukaanguka. Hata Yesu alipokuwa anakufa msalabani alitoa sauti akasema, it is finished, na ufalme wa shetani ukaanguka. Bwana asifiwe. Mnanifeel lakini? Do you feel me? Kitabu gani kinafuata Joshua? Judges. Kitabu cha Judges, wana wa Israeli, Joshua is now out of the picture. But now they do not have a physical leader. They are going forth, but they do not have a physical leader. Can I tell you something? After Jesus went to heaven, the 12 apostles went forth without a physical leader. Which book follows the book of Joshua? Ruth. Ruth introduces us to a lady called Ruth, who is a Moabite, but she has a Hebrew, or rather a Jewish mother-in-law. Now, this Jewish mother-in-law instructed her to go to the field to work so that somebody can see her from there. Mtu amuone akifanya hiyo kazi. Na sikia, mbona anafanya kazi? Kwa sababu ameambiwa na huyu mama ambaye ni Muibrania. Na yeye ni nani? Yeye ni Gentile, ni mtu wa mataifa. Alafu sikia hii point wapendwa. Kumbe injili Yesu alisema ilikuwa kwanza ihubiriwe kwa Ibrania, lakini pia Wayunani wahubiriwe. Na Wayunani wanapopata kuhubiriwa pia wanajoin kanisa. Hamjanielewa? Kumbe Wayunani wanapohubiri pia wanajoin kanisa hawa Wayunani. Ndio maana huyu mama akaonekana na nani? Na Boaz. Boaz, who was a type of Jesus, akasema, who is this woman collecting the sheaves from the field? And he was attracted to that woman and married that woman. Baada ya Yesu kwenda mbinguni, wapendwa, kumbe wana wa Israeli walihubiria mataifa, mataifa wakakubali injili, hata hao wakawa kanisa. Ndio hao mataifa walipofanya kazi, Yesu akasema, hawa pia mimi nawapenda, ni kanisa langu. Haleluya. Ni kitabu kipi kinafuata kitabu cha Ruth? First Samuel. Now, from First Samuel, Second Samuel, First Kings, Second Kings, First Chronicles, and Second Chronicles is the same story. This is the point. In First Samuel, hawa wana wa Israeli mabangi zao zikawafikisha mahali. Nafikiri walikunywa ile pombe kwetu inaitwa muna. Muna ni process ya pombe ijafikia chang'aa, inakaribia kwenda kuwekwa chang'aa sasa. Yaani ni busa imewekwa sukari. Hamjanielewa? Sasa ikiwekwa sukari inakuanga tamu, lakini kulewesha kwake iko hali iko juu sana. Waluya, Bwana asifiwe. Na baraza wako wapi wenzangu ambao watu wanaelewa vitu ninasema na Joseph? Sikia. Sasa nafikiri walikunywa vitu vikawaharibikia, wakasema hatutaki huyo Mungu mwenye hatuoni, tunataka Mungu mwenye tunaona. Wakachagua jamaa wa jimu mwingine hapa anaitwa Sauli, Wakamfanya yeye mfalme. Mungu akasema, mimi ndio nilikuwa mfalme wa wana wa Israeli. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kiongozi alikuwa anani? Ni kuhani pamoja na nabii. Hao ndio walikuwa viongozi, lakini walikuwa wanatoa ushauri kutoka kwa Mungu directly. Hao watu wakasema, hatutaki mtu, tunamtaka mtu, hatutaki Mungu, tunamtaka mtu tunayemuona. Wewe Samueli hatukutaki. Samueli alipokasirika kwenda kwa Mungu, Mungu akamwambia Samueli, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi Mungu. Sasa kumbe hawa watu wakakataa, wakataka uongozi wa mtu. Ndio maana wana wa Israeli baada ya kuhubiria watu, kukawa kanisa ambalo liko na Waisraeli pamoja na mataifa, wakaingia katika uongozi wa jamaa mmoja anaitwa Konstantino. Huyo Konstantino akawa yeye ndio kiongozi wa dini pamoja na kiongozi wa watu wa serikali. Sasa kumbe serikali na dini vikachanganyika. Mwisho wakaingia kwa mmoja anaitwa Babeli mama wa makahaba, ama jina Babeli mkuu mama wa makahaba. Wakanyanyaswa kwa miaka 1260 kuanzia 538 AD mpaka 1798 AD. Sasa kwa huo muda wote mfalme aliyeingia ni mfalme ambaye alikuwa hataki sera za Mwenyezi Mungu. Ndio maana walipokubali kwamba hawataki Mungu, wanataka watu, wakaongozwa na wafalme waliowanyanyasa kuanzia Sauli mwenyewe na wafalme ambao walitenda yasiyofaa mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka wengine walifanya kafara ya watoto. Walikuwa wanachoma watoto kwa ati wanafanyia Mungu kafara. Hivyo ndio wana wa Mungu walipokubali ufalme ambao sio huo, ufalme ukawanyanyasa. Sasa kumaanisha hivi, kitabu ambacho kitafuata kitabu cha Second Chronicles lazima ni kitabu kinachoanzishia 1798. Hamujanielewa. Kitabu kinachofuata kitabu cha Second Chronicles kinaitwa nini? Ezra. Katika kitabu cha Ezra amri zilitoka tatu za wana wa Israeli kurudi Misri. Ndio katika kitabu hiki cha Ezra wakaambiwa kwamba nendeni. Amri ya kwanza ilipotoka ikasemekana, sasa nyinyi nendeni. Wale wanatamani kwenda kuujenga tena mji, nenda. Wale watu waliotoka pale walikuwa watu 50,000. Hamujanishika. 50,000 people left Babylon to go back to Israel. Do you know something, my friends? Do you know something? After the disappointment in 1844, 50,000 people ndio walirudi wakasema turudi tusome tena. Waliposoma Revelation chapter 10 verse 10, 9 and 10, wakasema let's prophesy again. Nimewapeleka vizuri? Hii kanisa, kuna watu wanaelewa kitu nasema? Kanisa, Bwana asifiwe. Leo nimeamua hivi. Leo ninatoa true color. Acha ile mimi huhubiria normal. Leo nahubiri kama mtu wa Bible Research Center. Ninahubiri vitu mimi huhubiri huko nje kwa watu wa Jumapili. Leo nimezileta hapa. Hallelujah. Do you feel me? Sikia. Kumbe amri ya pili ilipotolewa against the Babylonians, ambaye ilikuwa Wababeli walikuwa bado wanashika watu wa Mungu nini, wawafanyie kazi na vitu hivyo vyote. Watu ambao walikuja the Medes and the Persians kupitia kwa Dario akasema, nyinyi Waisraeli kuanzia leo si mateka tena. Alafu mfalme wa mwisho aliyekuwa bwana wa Esther akasema, sasa mrudi nyumbani mkajenge mji na mkajenge hekalu, na kuanzia leo hamtakuwa our government, na huyo governor wenu Zerubbabel, he is no longer under us. You guys have autonomy. Ndio maana walipotoka wakaenda sasa kufanya kazi yao. Ndio maana, sikiza mpendwa, ndio maana the three angels messages zilikuja. The first angel's message ilipotoka from 1798, kukawa na watu wanaofanya kazi, the Millerite movement ikafanya kazi for 46 years, wakawa wanahubiria watu for 46 years. Ikawa 1844 wakifikiria Yesu anarudi, the first angel's message ikatangazwa. Na unajua nini wapendwa? Hata hekalu lenyewe lilikuwa lijengwe. Kumaanisha, simaanishe hekalu lijengwe la mawe. Yaani wajenge kanisa la Mungu, watu watoke katika uchafu wa nini wa Babeli, watu warudi kanisa la Mungu lisimame tena. Kumbe for 46 years. And do you know something? In the book of John chapter 2 verse 20, John chapter 2 verse 20, Yesu alisema nitavunjeni hili hekalu na verse 19 and verse 20, vunjeni hili hekalu na kwa siku tatu nitafanya nini? Nitalijenga tena. Verse 20 wakasema, wewe unasemaje? Hekalu hili lilijengwa miaka 46, unasemaje unaweza lijenga tena? Hebu fanya kitu, fanya hii hesabu. Weka 1798 ongeza 46, inakupa namba gani? 1844. Sikia. Kumbe hawa watu waliposema hivyo, kumbe ndio kukaja amri ya mwisho ambayo imesema kwamba ya pili ilisema Babeli umeanguka. Ya tatu inasema hivi, malaika watatu wakasema sasa hii Babeli, angalia picha yake halisi ndio hii, lakini ndani yake kutatokea na watu, mstari wa 12, wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ndio maana baada ya 1844 kukatokea kanisa in 1863 ikaitwa the Seventh Day Adventist Church. Kanisa la Mungu likaanza likasimama. Haleluya! Lakini shida ni hii mpendwa, sasa ni kitabu gani kinafuata Ezra? Nehemia. Sasa sikia, juu nimeng'ang'ana sana kuleta hii kitu ieleweke, na ninaona watu wanalala kwa sababu wanafikiri ni prophecy. Sasa fanyeni hivi, amka tu niseme juu ya hii Nehemia alafu ulale. Unaweza lala baada ya hii. Sikia, kitabu cha Nehemia, baada ya hawa watu kwenda kurudi Jerusalem, walikuwa waende wafanye kazi ya kujenga hekalu na pia walikuwa wafanye kazi ya kujenga mji na ukuta. Sasa sikia, hawa watu walipofika huko hawakujenga. Walipofika huko wapendwa, wakaanza kujenga nyumba zao, wakasahau kujenga kazi ya Mungu. Sikia sasa, Nehemia akatoa amri ya nne. The fourth decree was by Nehemiah. Akasema, akaambia mfalme, alikuwa cupbearer, akaambia mfalme, sikia, niache niende kwa sababu kazi haifanyiki, niache niende hiyo kazi iendelee. Akaachwa akaenda, akaambia watu, sikizeni, nyinyi mlitumwa lakini hamjafanya kazi, hamjaujenga mji tena. Nehemia akaleta shida, watu wakaanza kazi ya kuujenga mji tena. Kwa nini? Kwa sababu people had posted the story. The story had been posted. Can I tell you something? That after the third angel's message could sound in our church, people have posted the story. Do you know that we need more Nehemiahs in this church? Saa hii ile kitu watu wanang'ang'ana nayo ni tujenge shule, tununue basi. Kanisa imejenga tu nini mzuri, kanisa mzuri. But they are interested in building other things. Badala to project mbele. Saa hii tumesema tumenunua plot ya West. Ni nini inatuzuia twende tununue plot ingine huko mbele ingoje? Mbona Catholic wanakaa wao ni wako na akili kutuliko? Catholic wanaenda wanajenga mahali kanisa na hakuna mtu. Juu wanasikia watu wamenunua maplot hapa, pia wanakuja wananunua eka moja, they build a church and they go away. Sisi tunangoja bei iende mbinguni ndio tukuje tuanze kununua. What I'm saying is this, we have posted the story na tunang'ang'ana kwa kanisa. Hii kanisa yetu saa hii kitu ambaye inapigwa sasa msasa ni kura. Everybody wants to be relevant, to be chosen and appointed in plum positions. Wapendwa, sikia, hii kanisa ndio kanisa ya kweli duniani. You like it or you don't like it. If you don't like it, you just don't like the truth. This is the true church of God. But can I tell you something? Satan has also brought his agents. Just the way God saved the children of Israel, but amongst them were people ambao walikuwa na akili kombo ambao Mungu aliua. Watu wanang'ang'ana kwa hii kanisa. Sisemi hii ya nini, nasema generally. Watu wasinichukulie personal. I'm just saying generally. Hii hapa nimesema imenitoka. But nasema hivi, generally sikia. Many people are struggling to get into plum positions. Pastors wengine hata wanashindwa, huyu ni pastor kweli? Elders wengine wanang'ang'ana tu power, power. Mimi wacha niwaambie, mnichague, msinichague, hii kanisa sitoki.
Na hii Milimani hakuna mahali naenda. Zoea hii sauti. I'm not going anywhere. Huko Milimani West we Bor, hakuna mahali naenda. Hata mfanye nini, I'm just not interested in the position. I'm interested in hearts of men and the change of mindsets. Mi nataka tu watu waende mbinguni. Hiyo ndio haja yangu. Nyinyi ng'ang'aneni na hivi vitu zingine, mkitaka position, hata ukitaka tukuchague miaka 20 Bor, tutakuchagua tu. Ukue tu first elder, first elder, first elder. Ukae hapo tutakuchagua. Mi haja yangu ni usiingie ujinga ukose mbinguni. Hiyo tu ndio shida. Lakini mi sina haja na uzee, sina haja na chochote, nina haja twende mbinguni wapendwa. Amen ni kidogo, hiyo point iko juu sana. Mshindwe. Sikia. Sasa sikia. Hebu niwaulize. Tumesema hapa kwamba Sabbath school, mkasema nini? The heartbeat of where? Hebu niwaulize nyinyi watu wa Milimani, is the Sabbath the heartbeat of Milimani SDA Church? The truth. How many of you come on time? Nyinyi settlers, unajua nyinyi ni watu mko na manyumba zenu. Wazito. Ni vumbi tu inawapiga lakini mko na nyumba zenu. Swali, nyinyi huja mapema? Hapa Sabbath school inaanzanga saa ngapi? Kama ni heartbeat ya kanisa, Mungu alikuwa na kusudi ya kuleta Sabbath school katika kanisa. Hebu niwasomee Ellen G. White alisema nini ndio mjue how far we are as a church. Sikiza hii. Kitabu inaitwa Counsels on Sabbath School Work, page 10. Kuna paragraph moja inasema, the Sabbath school should be one of the greatest instrumentalities and the most effectual in bringing souls to Christ. Kumbe Sabbath school inastahili ilete watu kwa kanisa. That is why the Sabbath school has the most departments in the entire church. Shule ya Sabato iko na superintendent, iko na assistant superintendent evangelism, assistant superintendent membership, assistant superintendent mission, and assistant superintendent ambaye anakuwa in charge ya ushers. Inaitwa hospitality. Swali, vile tuko hivi, how comes hii kanisa hatukuji mapema na hiyo Sabbath school ndio heartbeat? Hiyo Sabbath school ndio kila mtu anastahili achangamkie. It is the only department that controls the entire church, regardless of whether you are an elder or a pastor. But question is this, have we made that Sabbath school ya kuokoa watu? How many times have we invited people on a Sabbath school? In fact, Ellen G. White anasema, quotation niko nazo mingi. Anasema Sabbath school watu wa makanisa mengine wanaweza kuja wa Jumapili wakae mpaka wakati ya lesson, wakishamaliza lesson they are free to go. How many times do we welcome people in our Sabbath school? Hata wengine tunaogopa kuita watu juu tunakuta hakuna mtu kwa kanisa. Tunakuta wazito hawajakuja. Sabbath school ndio watu wanafanya tu meetings. Wazee wako meeting huko, hawasomi lesson. Sisemi hii kanisa, nimehubiri kanisa nyingi, so msiniangalie ni kama naongea juu yenu. Na kama nimekugusa shauri yako, lakini nasema mimi naongea juu ya makanisa ambayo nimeenda siku nyingi. Sabbath school is where everybody must be involved. It is where Mungu anaanza mibaraka yake kwa kuwafunza watu vitu ambavyo anataka wakati mind zao ziko fresh. Do you know that we benefit from the Sabbath school more because it's the only place you can ask questions? Hii mahubiri sasa hivi nahubiri, nani ananiuliza kitu? Hakuna. But what about if it was Sabbath school? Ningeinua mkono nimwambie kuna kitu nataka kuuliza ama kuna kitu nataka kuchangia. It is the only place tunaweza changia. Sikizeni wapendwa, from today onwards, examine your ways. In regard to Sabbath school, examine your ways. Hebu niwaulize, ni kitabu gani kinafuata Nehemia? Nimewaingilia sana. Ni kitabu, wapendwa, mimi ni mshiriki wa hii kanisa, siendi. Ni kitabu gani kinafuata Nehemia? Esther, asante. Kitabu cha Esther ndio amri inatolewa na serikali Na kuna watu wanakataa kufuata hiyo amri. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mordekai anakataa kufuata amri. Anapokataa kufuata amri, anapangwa kuuawa, lakini wana wa Israeli wanaokolewa na Mwenyezi Mungu. Alafu sikia, kumbe alipokataa hivyo, nani, shetani akaamua nitafuata watu wake. Ndio maana kitabu kinachofuata Esther ni kitabu gani? Job. Kumbe kuna amri itatolewa na serikali na kila mtu itabidi afuate. Alafu kitabu cha Ayubu, kumbe watu wa Mungu kuna mahali watafika ambapo hata Mungu mwenyewe ata withdraw. Kutakuwa na inaitwa Jacob's time of trouble. God will withdraw himself and his people will suffer in the mind thinking that God had amewaacha. Lakini kumbe Mungu hajawaacha. Kitabu ambacho ni cha Ayubu, Mungu anajiondoa. Ayubu anasuffer. Ayubu mpaka anauliza Mungu yuko wapi? Hebu niwaulize, ni kitabu gani sisi hukimbilia tukiwa na shida? The book of Psalms. Ndio maana watu wa Mungu kumbe bado watamkimbilia Mwenyezi Mungu wakijua kwamba wokovu unapatikana huko. Lakini watu wa Mungu watahitaji hekima, kitabu cha Proverbs na kitabu cha Ecclesiastes. Wenye wanamtii Mungu siku za mwisho watahitaji hekima. Na hawa watu watakaohitaji hekima, sikiza hapa. Kumbe hawa watu watahitaji hekima to the extent kwamba kutakuwa na wanawake wawili. Kuna mwanamke wa Proverbs 31, mwanamke mwenye hekima, na mwanamke wa Proverbs chapter 7, mwanamke ambaye ni kahaba. Hawa ndio wanawake wawili ambao watakuwa siku hizo za mwisho. Yaani makanisa aina mbili, kanisa butu na kanisa la kweli. Alafu sikia wapendwa, kumbe Yesu baadaye atakuja kuchukua kanisa lake, the book of Songs of Solomon. Atakuja kuchukua his bride, the book of Songs of Solomon. Alafu sikia wapendwa, from the book of Solomon, Songs of Solomon, we later see many books zinaitwa major prophets. Major prophets all spoke about the judgment of God. And after the major prophets, we have the minor prophets. Minor prophets talked about the vindication of the judgment of God. Alafu sasa kuna kitabu cha mwisho cha Old Testament kinachoitwa Malaki, ambacho kinaonyesha kwamba wenye dhambi watachomwa na wenye haki watatembea kwa majivu yao. Niko chapter 4 ya Malaki. Kumbe hii dunia itakuwa judge. The Old Testament is the entire story of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Niwaambieni hivi wapendwa, leo tunatamani tu kitu kimoja. Kila mmoja wetu ageuze mawazo yake, ajaribu kumtafuta Mungu. Na hii siku ya Sabato mwisho ndiyo itakuwa siku ambayo itadetermine watu wa Mungu na watu wa dunia. Hii siku ndiyo itakuwa the mark of the beast against the seal of God. This day will be the seal of God, and the mark of the beast will be Sunday. Sunday is the mark of the beast. Saturday is the seal of God. You choose how you handle the seal of God. Choose how you look at this day. If you look at this day with scorn, if you belittle it, maybe God will pronounce that he never knew you. But today I'm asking each one here assembled in this church, be careful how you handle this what? This seal of the Lord. Because the Sabbath is actually the identifying mark between people ambao watakuwa wanachomwa na watu ambao watakuwa watu wa Mungu. Na ujue hiki kitu, wewe una bahati, Mungu tayari amekuchagua, amekuonyesha njia. Usije tena ukawa mwenye kupotea. Tafadhali mpendwa, angalia na tazama ujue, je, unafuata njia ya kweli ama umepotea? Consider your ways and return to your Lord. May the Lord bless you. Choristers, kujeni mbele. Tusimame sote, shall we all rise? Song number 153. Fikira moja tu.
Fikira moja tu hurejea tena, nimekaribia
Song is song number 46. Wimbo nambari 46. 46, Miguuni pake Yesu.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni, miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu, vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni, miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, mimi miguuni pako, unitazame kwa upendo, nione uso wako. Nipe Bwana, nipe Bwana nia yake, ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Mtakatifu Muumba wetu, tena tunarudi miguuni pako sisi waja wako, tukikushukuru sana kwa kutupa historia ya Biblia, haswa historia ya Agano la Kale. Baba wetu, tunakushukuru pia kwa kuwa katika hilo Agano la Kale kumbe ilikuwa injili ya kutuokoa sisi, na ikawa ndiyo taa ya kutuonyesha kwamba yule atakayekuja ndiye Mwokozi wetu. Na hakika historia hiyo yote ilitimia kupitia kwa mwana wako aliyekuja kwa miaka 33 na nusu akafanya kazi katika ino dunia, na mwisho sisi tukapata wokovu tukiangalia nyuma kwa kifo chake. Muumba wetu, na sasa kwa sababu tuna hiyo habari na kwa sababu tunatambua kwamba siku moja tena atakuja kutuchukua, tunaomba kwamba maisha yetu tunayoishi katika hii dunia iwe maisha ambayo itatufanya sisi tufae kwenda mbinguni. Baba wetu, hatutaki tuishi katika hii dunia tuking'ang'ana na hii kazi, mwisho tuhesabiwe kama watu waliopotea, ama tuhesabiwe pamoja na walevi na wengine ambao hata hawakuwahi kukufikiria. Baba, tamaa yetu ni kwamba tuishi maisha ambayo ni mataua, maisha ambayo mwisho ukije useme njoo kwangu watumishi wangu wema. Mungu wetu, kuna maneno inaendelea katika hii dunia, na shetani amefaulu katika kutuvuta wengi tu tukatoka katika kanisa lake, ama tuko katika kanisa lakini vitu tunavyovitenda havifai. Leo hii kwa sababu ulituweka katika kanisa la kweli, Baba, tunaomba msamaha kwa chochote tulichokitenda kisichofaa, na tunakiri kwamba sisi tumekuwa wakosaji mbele ya uso wako, lakini tunaomba rehema na huruma ukaturegeshe tena katika zizi lako. Mungu wetu, pia tunaomba hivi kwamba siku ya Sabato tukaache kufanya vitu ambavyo vinaleta laana katika boma zetu. Kuna watu hata wanachelewa kanisani, kuna watu hata kanisa ikiisha saa 7 wanaenda tu kulala, hawajaona uzuri na ukuu wa siku hii. Baba, leo tunaomba tofauti katika maisha yetu. Kama kuna mtu hajatafakaria kitu hiki, Baba, tunaogopa sana kwa sababu tunajua hasira yako itawaka juu ya watu siku moja.
Baba, watu wetu wasije wakaangamia kwa sababu ya kutotii na kutofuata ya wafaayo. Tunaomba kwamba tuwe na tofauti, Roho wako Mtakatifu akageuza mawazo yetu na kutupa uwezo wa kutenda yatupasayo kama Wakristo walio katika kanisa la kweli. Na sasa Mungu wetu, hivi tunaomba kwamba pia ukatuongoze tukaongoze watoto wetu, kwa sababu watoto wetu pia wanaweza anza kuichukia siku hii kwa sababu vile sisi tunafanya, kwa sababu tunaamini kwamba watoto wakiona tabia yetu kama haifai siku ya Sabato watafuata. Ndio maana tunakuomba ukatubadilishe sisi watoto wetu wasije wakaiga kitu ambacho kitaleta laana katika maisha yao. Tubadilishe mawazo yetu, tubadilishe pia familia zetu. Baba wetu, tunakuomba mwisho tukisema kwamba tunaomba mibaraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuna watu hapa wanakuhitaji, kuna wagonjwa, kuna watu ambao wanahitaji kazi, kuna watu ambao wanakangana wanataka karo za shule za watoto wao na zao wenyewe. Kuna mahitaji mengi katika hili kanisa. Lakini leo tunakuomba hivi Mungu wetu kwamba tunajua tukikutii kiukweli vitu hivi hata hatutakuomba utatupa. Ndio maana tunakuomba kukutii kwa kweli ili mambo haya mengine tukaongezewe tu. Tuwezeshe Mungu wetu tukatembee kama watu ambao wana hekima katika dunia ya mwisho hii. Na tunaelewa kwamba tusipoifanya kazi yako hata mibaraka yako haitakuja. Tuelekeze tukafanye kazi yako itupasavyo, tukapate mibaraka yako. Ninaombea kanisa hili siku ya leo, tutakapokurudi tena baada ya maamkuli, Baba ukaweze kutufunza, ukatujalie neema, rehema zako tukatufikie, siku hii nzima ikakutukuze wewe na jina lako litukuzwe katika moyo wa kila mmoja wetu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, na sisi sote tuseme